Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aha, mambo vipi? I hope takuwa poa kabisa. Kabla ya yote, acha nikusanue issue kwanza. Kama ulikuwa unafuatilia vizuri kuhusiana na issue ya Rosa Ree alipoita press, kwenye ile press kuna issue alizungumzia kwamba yuko single. Lakini kama pia unamfuatilia kupitia Instagram yake, amekuwa akimposti sana yule mshikaji ambaye alidai kwamba ni mpenzi wake na walivishana pete, kwa mambo yalikuwa bull bull. Sasa kwenye ile press alizungumza kwamba yuko single, si ndio? Sasa ukipita zake kwenye ile album, track namba 12 inaitwa My Cheli nadhani. Ukipita isikilize ile ngoma, halafu ukimaliza njoo kwenye page yangu ya Instagram au hapo chini kwenye comment, halafu uniambie kuhusiana na issue za mahusiano. Labda nitakuelewa pengine, au vipi? Haya bana, let us back to the business. How was your weekend? Vipi? Moyo uliumwagilia vizuri? Na una uhakika kufika weekend nyingine? Au yanihusu? Haya, anyway, sawa, sawa, nakuelewa. Hii leo mwanamitindo na mfanyabiashara pia mama watoto wawili Hamisa Mobetto ameweka wazi mpenzi wake ambaye kwa maelezo yake anadai kwamba ndiye ambaye anatarajia kufunga naye ndoa. Hamisa Mobetto hashikiki tena kibongobongo. Nikisema kwamba hashikiki kibongobongo, yani kamaliza kabisa. Sijui utanielewa. Yani unapaswa kujua kwamba Hamisa kashatoka na watu wakubwa wenye mikwanja na majina makubwa kabisa hapa Bongo, na ni time yake ya yeye kufly sasa kwenda zake mbele. Bado hujaelewa, si ndio? Nisikilize vizuri. Hamisa aliwahi kutoka kimapenzi na founder, yani CEO wa EFM na TVE, Majay namzungumzia, na wakafanikiwa kupata zao mtoto mmoja wa kike. Usisahau kwamba aliwahi kutoka kimapenzi pia na Simba Diamond Platnumz ambaye pia ni CEO wa record label moja kubwa sana Afrika, naizungumzia WCB. Usisahau pia Wasafi Media, Wasafi Bet. Mungu akawajalia pia wakapata zao mtoto mmoja wa kiume. Hiyo inafikisha idadi ya watoto wawili wa Hamisa Mobetto. Ikumbukwe Hamisa amewahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na mjomba fulani hivi amazing. Mwenyewe anamuita mjomba fulani amazing ambaye ni Fred Vunjabei, japo wawili hao hawakuwahi kuthibitisha hilo waziwazi, huku Hamisa akiendelea kumuita Fred Vunjabei kama mjomba fulani hivi amazing. Aya, sasa hiyo ni orodha ya kibongobongo. Kuna mwingine ambaye unamfahamu ambaye amewahi kuhusishwa kudate na Hamisa Mobetto? Hapo kwenye uwanja wa comment unaweza ukaiacha hiyo comment, afu mimi baadaye nitakuja kupita nayo. Haya sasa, kwa pamoja tukue zetu pipa. Unachagua mwewe gani? Basi nikuchagulie Air Tanzania, huku Majaliwa akiwa zake siti ya mbele, ili kama ikitokea chochote basi tunajua namna ya kulisolve. Na nilivyosema ni time ya Misa kuvuka boda, nilimaanisha hivi. Twende sawa taratibu tu alafu tutaelewana. Unakumbuka kuwa Hamisa amewahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na rapa kutoka nchini Marekani? Namzungumzia Rick Ross. Na hii ni mara baada ya wao kuonekana wakila bata, huku picha zao nyingi zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wawili hao katika pozi tofauti za kimahaba. Sasa Hamisa amevujisha picha ya mwanaume ambaye anatarajia kufunga naye ndoa, huku siku, saa, mwezi wala mwaka akiwa bado hajaviweka wazi. Na picha ya mwanaume huyo ni sura halisi ya jamaa anayetambulika kwa jina la Michael B. Jordan. Michael B. Jordan ni mwigizaji maarufu wa filamu nchini Marekani ambaye alifanikiwa kuigiza movie kibao ikiwemo Black Panther mwaka 2018, na kwa mujibu wa jarida la People lilimwandika Michael kama mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani kwa mwaka 2020. Binafsi ukiniuliza yaliishia wapi mahusiano yake na Rick Ross, nitakujibu tu kama ambavyo yeye aliamua kutujibu mara baada ya kumuuliza kuhusiana na Fred Vunjabei alipodai kwamba ni mjomba fulani tu hivi amazing, kwa sababu Hamisa hakuwahi kuzungumza popote kwamba ana date na Rick Ross. Mara zote alikuwa anadai kwamba ni mambo ya business. As you know, pia yeye ni mpambanaji kwenye swala zima la biashara, lakini pia na mitindo. Kama wewe ni mpenzi wa movie, basi utakosha kutana na Michael B. Jordan, kwa sababu ni mwigizaji maarufu sana nchini Marekani. Kama unafuatilia hizo movie, basi utakuwa umekutana naye. Lakini wewe kama sio mpenzi wa movie, basi utakuwa umekutana hata kwenye Black Panther, kwa sababu ni moja kati ya filamu ambayo imetazamwa na watu wengi. Sasa je, Hamisa kweli atafanikiwa kuolewa na yule mshikaji? For any comment, check na mimi hapo kwenye uwanja wa comments. Don't forget to subscribe. Mimi ni Laxta, I'm out.